Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hii ni taarifa kutokea Pwani. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa amesema Najima Said mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mtongani na mkazi wa Mtongani mkoani humo amekutwa akiwa amejinyonga ndani ya choo nyumbani kwao tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Upelelezi umebaini kwamba chanzo cha kifo cha mtoto huyo ni kutuhumiwa na mama yake ya kwamba aliiba shilingi 5,000 ikiwa ni pesa ya mama yake. Mpaka sasa polisi wanawashikilia mama wa marehemu aitwaye Ashura Suleiman pamoja na baba mlezi kwa ajili ya mahojiano.
Tukio la pili ni tukio la kifo cha mwanafunzi anaitwa Najima Said, miaka 14, huyu Mkwere, mwanafunzi wa shule ya msingi Mtongani, darasa la saba. Huyu binti amejinyonga mpaka kufa katika choo cha makazi yao pale nyumbani. Chanzo cha binti kujinyonga ni kutuhumiwa na mamake mzazi kwamba amemwibia shilingi 5,000. Kwa hiyo binti huyu akawa amechukua maamuzi ya kujinyonga. Jeshi la polisi tunamshikilia mama huyo anaitwa Ashura Selemani na baba mlezi wa huyu binti kwa mahojiano na kupata ukweli zaidi wa tukio hili, na baada hapo tutachukua hatua za kisheria ama kuwafikisha mahakamani au vinginevyo.